Zungumzia chama, sasa unaelekea kwenye habari na sisi wenyewe wana habari na vile vile michezo. Kwanza ongera, na unauchukuliaje uteuzi huu kwanza?
Nimeupokea kwa unyenyekevu. Kuaminiwa katika baraza dogo namna hii sio jambo dogo. Nachoahidi ni kwamba sitawaangusha, sitamwangusha aliyeniamini, sitawaangusha wanaoniamini na sitawaangusha Watanzania kwa ujumla.
Tuanzie pengine kwenye michezo, tarudi kwenye habari. Swali langu lingine, tunazungumzia michezo ambayo kumekuwepo na mambo na malalamiko mengi kwamba hatupigi pengine hatua. Ukiamka hivi asubuhi baada ya kuteuliwa, unafikiria pamoja na kwamba hujaingia wizarani, unafikiri changamoto ipi ambayo unaiona ya moja kwa moja?
Kuna changamoto nyingi kama ulivyosema, lakini changamoto kubwa mbili, kubwa sana mbili ni kwamba kuna tatizo la sheria katika michezo, sheria zinazosimamia michezo, lakini pia kuna tatizo la nidhamu katika michezo. Michezo yetu haiendi kwa sababu hakuna nidhamu. Watu wanafanya wanavyotaka, wakati mwingine watu wanaingia kama vile ni shughuli za by the way. Hapana, ukitaka michezo yetu nchini iende, lazima turudishe nidhamu kwenye michezo. Kina Nyambui, kina Ikangaa na wengine walifanya vizuri kwa sababu walikuwa na nidhamu. Michezo zamani ilikuwa na nidhamu kubwa. Moja kubwa nitakayolisimamia kwa kweli na kuwaomba wadau tusaidiane, turudishe nidhamu kwenye michezo. Tukirudisha nidhamu, mambo mengi yatakwenda. Tutashughulikia habari ya sheria na mambo mengine, lakini kubwa sana lazima turudishe nidhamu katika michezo na mambo yote. Hata mkitaka kuvutia wawekezaji, mkitaka serikali iwekeze, lazima pawepo na nidhamu katika michezo. Mtu akiona ipo nidhamu, uwekezaji utakuwa mkubwa.
Labda nimalize swali moja dogo kwamba katika habari unaingia katika habari ambako kwa nje inaonekana kama vile kuna uhuru mkubwa wa vyombo vya habari, lakini wanahabari wanalalamika kwamba kuna sheria zingine ambazo watu wamekaa nazo kwa pani, ikitokea tu ikatokea jambo basi linajitokeza kwamba hivyo sheria ya magazeti ya mwaka 76 zipo hizi sheria zinaibuka tu ukiona tatizo. Ile unalionaje na unalifahamu kwa kiwango gani?
Itabidi tutengeneze taratibu ambazo hazimpi mtu mmoja mamlaka makubwa mno ya kufanya anachokitaka. Badala yake mfumo ufanye kazi. Mfumo ukifanya kazi mambo yatakwenda. Kwa hiyo kama yako malalamiko, mi naamini katika kukaa na kuzungumza, na mi nitakuwa msikivu. Kikubwa nitakuwa msikivu sana. Tusikilizane, kwa sababu sheria zisipangwe kuwazuia watu kutimiza wajibu wao. Sheria zitengenezwe ili ziwasaidie watu watimize wajibu wao vizuri zaidi. Kwa hiyo tukienda na spirit hiyo, sheria iwasaidie watu watimize wajibu wao badala ya kuwazuia watu kutimiza wajibu wao, mambo yatakwenda.
Nakushukuru Nape Nnauye na nikutakie kila la heri.